Simulizi nyingi kuhusu adha za mafuriko kwa wakazi wa wilaya ya Ubungo na Kinondoni ambao walikuwa wakiishi maeneo yanayopitiwa na Mto Ng'ombe na Mto Kiboko sio tu zimejaa simanzi, lakini pia wakati mwingine matukio ya maji kuingia kwenye nyumba zao yalisababisha kuyumba kwa uchumi wa familia zao.
Huu mto ulikuwa kuna miti yote ikakatwa ikaondoka, tukawa tuko kwenye majanga makubwa sana.
Sababu mvua ikinyesha ilikuwa maji hayana mahali pa, ilikuwa inasambaa tu.
Nyumba zinajaa maji eneo hili lote, maji yanajaa. Inabidi tutoke tuhamie kwa majirani huko juu tukae, kama una watoto nini, vitu vyetu tunafungasha unaweka juu ya kabati.
Kilio chao kikapenya vilivyo kwenye ngoma za masikio ya watendaji wa ofisi ya Rais TAMISEMI, ambapo kupitia mradi wa DMDP unaosimamiwa na TARURA, jambo kubwa likafanyika kuondoa kero ya wananchi.
Adha ilikuwa ni kubwa kwa kweli, yaani maji yalikuwa yanajaa mpaka tulikuwa tunakosa amani. Yaani mvua saa ingine unakuta inaweza ikanyesha hata masaa 4.
Tazama mwonekano mpya wa Mto Ng'ombe uliosafishwa na kujengwa kwa zege pamoja na kujenga machujio ya maji na mabwawa ya kuhifadhi maji, yani detention ponds, katika eneo la Ubungo ili kudhibiti mafuriko. Sambamba na hilo, mradi wa DMDP umewezesha ujenzi wa Mto Kiboko, ambapo ujenzi wa mito hiyo umeleta faraja kubwa kwa wananchi kwa kuondoa kero ya mafuriko iliyokuwa ikiwakabili kwa muda mrefu.
Mwanzo ilikuwa hapaonekani, panaonekana kama kichaka tu, lakini sasa hivi kama mnavyoona pamependeza.
Mwenyezi Mungu amjalie
Mama Samia Suluhu Hassan
aendelee kuongoza vizuri,
aendelee kuchapa kazi.
Mama Yuko Kazini.